Kwani kama yule mwanaume ni chakula, naomba mnielewe hapo. Mwanaume kama ni chakula tu, kwani kwa wazazi wake alikuwa hali?
Anakula.
Au ye mwenyewe hela ya kwenda kula mishikaki hawezi kwenda kula?
Anaye.
Kama shida ni kufua tu, mwenyewe alivyokuwa mvulana, nani anamfulia eh? Kama shida ni kulinda nyumba, angeshindwa kuweka mlinzi? Lakini kakutaka wewe, kuna kazi moja tu, anataka vyombo. Tumeelewana?
Amina.
Anataka hivyo vyombo vimburudishe. Na kama anataka vyombo vimburudishe, kwa nini uzime taa mwanamke? Usizime taa, acha vyombo aone vizuri. Unaona, wakati anakutayarisha anaona mambo yakishaiva, anaona. Alafu mnapoenda pale burudani, mnakula huku mnapata raha. Wengine kama kwa pembeni kuna kakioo, hata kule kwenye kakioo mnaona mchezo unavyoendelea, cha huku ndio inazidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naongea hivi kwa sababu mzoefu katika ndoa. Nimewaambieni ndoa yangu naingia mwaka wa 17 na umri wangu huu mnaoniona. Yaani kwenye ndoa mimi ni konki na nimesha kubuu, na mume wangu anichoki, kila siku ananiona mpya.
Amina.
Niliwaambieni jana mjifunze kununua mashuka meupe, si nimesema?
Ndiyo.
Unatandika shuka jeupe, kitanda kinang'aa, kinapendeza. Ujue nalo lile tendo kufanyia pasafi ni raha yake. Kitanda kinanukia, uwepo wa Roho Mtakatifu. Unamuomba Mungu, niwezeshe nimburudishe mume wangu, nimfikishe anapotaka. Kukuruka naye huyo ni wa kwako, ukizubaa shetani atachukua. Mpe vyombo tena, mpe vyote, mtanulie kabisa, yani ajimwage. Haleluya! Ili akigonga huku huku anakuja katikati mambo.
Amen.
Haleluya, amina.
Amen.
Lazima tuwatunze vizuri watoto wa watu. Tena mwanaume ukimnyima hicho kitu, yani anakaa kama yatima, unakuta anakaa tu hana amani. Kuna wanaume wamekonda hadi vidonda vya tumbo kwa sababu ya ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia sio tu kwa wanaume, kwa wanawake. Hata sisi wanawake kumnyima mme wako ni ukatili wa kijinsia. Kumbania mme wako umtanulii vizuri aipate yote ni ukatili wa kijinsia. Unampa nusunusu ili ukampe nani? Mpe yote mume wako aifaidi yote. Amina.
Mm.
Sio kwamba unampa nusunusu alafu utaona ndoa inavyokuwa na amani na mibaraka inavyokuja katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Nadhani mmeona ushuhuda jana, nikakwambia sio umetoka huko na mamika.